Breez Online TV, the world comes to you.
Kwanza mkutano ule ambao umefanyika hapa kwetu Tanzania na hususan Dar es Salaam ulikuwa ni ugeni mzito, ila haupati tu umaana kwa sababu ya ugeni mzito. Unapata umaana kutokana na mwelekeo mzima wa jamii na ulimwengu tunamoishi. Ukitazama vizuri, ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa zama za utandawazi, ambamo walio na ufahamu wanajitahidi kujenga mahusiano, wanajitahidi kujenga mawasiliano na ushirikiano. Hayo mahusiano na ushirikiano yana vigezo vyake. Kigezo kikubwa ni uchumi. Uchumi ambao lengo lake ni maendeleo ya watu. Na ukitazama mataifa mengine katika sehemu mbalimbali za dunia, wanakazana kushughulikia kwa mbinu zote hilo jukumu la kujenga mahusiano, la kushughulikia maendeleo, la kushughulikia biashara na vitu kama hivyo. Sisi bara la Afrika bado ukitazama vizuri hata taarifa za habari utakuta kwamba bado karibu tuko pembezoni. Karibu mambo ya kwetu sio wengi wanayachangamkia, lakini hatupaswi kuketi chini na kuanza kulia kwamba Ulaya hawatuchangamkii, Marekani hawatuchangamkii, hawa kina fulani hawatujali. Ni lazima tujijali sisi wenyewe kwanza, na tutajijali pale ambapo tunaweza tukaketi pamoja, tukachambua mambo yetu, tukaweka vipaumbele vyetu, tukaweka pia mikakati halisi ya kushughulikia hivyo vipaumbele kwa ajili ya kuleta maendeleo ya watu wetu. Waliokutana naamini kwamba walikuwa ni viongozi wa nchi, viongozi wa siasa, lakini nchi yoyote haiendeshwi tu na wanasiasa, inaendeshwa pia na technical teams. Kwa mfano civil service. Hao ni wataalamu ambao wana mchango mkubwa sana katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Sasa kwa kuwa hao wote walishirikishwa kutoka haya mataifa ya SADC, naamini kwamba yale ambayo wamejadili sasa kazi kubwa ni kuyatafsiri katika vitendo. Kwa mfano, wamejadili bila shaka jukumu la kuimarisha miundombinu hasa ya mawasiliano na usafirishaji. Wamezungumza juu ya azma ya kujikita zaidi katika viwanda. Hilo ni jukumu kubwa ambalo Tanzania tumelipokea kama kauli mbiu ya rais wetu, lakini nadhani linatudai zaidi kuliko pale ambapo tumefika kimazungumzo. Linatudai tuimarishe mambo mengi, tuimarishe elimu, tuimarishe uwajibikaji, tuimarishe ubunifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ya elimu, mawasiliano, biashara nadhani ni vipaumbele ambavyo vilipewa uzito mkubwa. Mwaliko wangu ni kwamba kwa wote wanaohusika, wawe ni wanasiasa au ni watendaji wa kiserikali, wawe ni watunga sheria au haidhuru ni raia tu, wote tuweke nguvu zetu pamoja katika kutafsiri hizo ndoto kuwa vitendo kwa usitawi wetu, na sisi tuweze tukawa na mshindo na mchango wetu katika mwendo wa siasa na maendeleo ya jamii ya kiulimwengu.
Ni kushukuru sana baba katika nafasi hiyo. Miezi miwili iliyopita, kama nitakuwa sijakosea, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa kushirikiana na taasisi nyingine za dini, kuna kitabu ambacho kilizinduliwa, na pana shaka miongoni mwa mambo ambayo kilikuwa kikijikita moja kwa moja ni masuala ya kiuchumi. Unafikiria huu ni wakati sahihi wa kutumia changamoto mbalimbali pamoja na yaliyozungumzwa kwenye mkutano wa SADC katika kuhakikisha kwamba kile kitabu kinafanya kazi yake?
Ni sahihi kabisa. Kitabu kile kilizungumza juu ya uchumi jamii, na uchumi jamii unagusa mambo yote ambayo yanamtambua mwanadamu kama mhimili wa maendeleo. Sasa mhimili huu wa maendeleo unahitaji uwekwe katika mazingira ambapo unaweza ukatenda kwa tija, kwa kushikamana na wengine, lakini pia kwa kuwa na mtazamo sahihi. Mara nyingine kati ya vitu vinavyotukwamisha ni kuwa na mtazamo usio sahihi au kuwa na mtazamo usiolenga mbali. Katika kile kitabu cha Uchumi Jamii hatukuzungumza tu juu ya uchumi jamii ambao muhimili wake pekee ni ajira na fursa zinazotoka serikalini, bali pia fursa zinazotokana na watu ambao wamepata elimu, ambao wamewezeshwa kuweza kuthubutu kupania fursa zitakazowafanya wao wenyewe waibue ajira, waibue utendaji ambao unawaletea wao kipato na pengine kuwaajiri watu wengine. Kwa hiyo nadhani kwamba kile kitabu ambacho kilikuja miezi au mwezi mmoja kabla ya mkutano wa SADC, maudhui yake kwa ujumla ingefaa raia wayarejee vizuri ili kuona jinsi ya kuyaoanisha na haya yaliyotoka katika SADC.
Nikushukuru sana baba katika nafasi hiyo. Mtazamaji wa Breez Online TV, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na nikushukuru kwa kuwa mwanachama mkubwa wa Breez Online TV. Asante pia kwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya. Mimi naitwa Isaac Boniface Mwachap, niita Isaac Mziwanda, ni sawa, nikutakie wakati mwema.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.